Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Location yako mtumishi inasomea wapi wewe?
Niko Tarke.
Okay, uko kwa muda gani mpaka sasa?
Sasa hivi na miezi 2.
Muna, sasa hivi biashara yako ya nguo imeenda wigo sana. Tunaona unawafanyia, I mean, unawauzia watu wakubwa, Nigeria unauza, Tanzania pia unauza. Connection yako na hawa watu ikoje kwa wasanii? Kwa mfano nimeona umemuuzia Bobrisky, mmoja wa akina huko na wamevaa brand zako pia. Connection zako wewe zimetokana na nini Muna?
Connection zangu mimi zimetokana na Mungu, kwa sababu hata nikitaka kufanya kitu ama ndoto zangu nilimwambia Mungu nahitaji Mungu nisaidie 1 2 3 4 5, na nilimuomba muda. Kwa hiyo wakati umefika, Mungu yeye ndo ananipa hizo connection zote.
Lakini haupo nchini kwa muda mrefu na biashara zako Tanzania zinakuwa delivered kama kawaida. Management yako ya hapa Tanzania ikoje?
Iko vizuri, kwa sababu sasa hivi pia nimezidi kuwa, yani Mungu ameniinua zaidi ya pale. Kwa hiyo hata setup ya kufanya mipango ya kujua kwamba mzigo mteja inabidi aupate, unasafirisha, na sasa hivi njia zipo tu rahisi za kusafirisha mizigo.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa kwangu haina shida, na management yangu iko vizuri katika kupangilia mizigo. Mimi nawatumia wao, wanawasambazia wateja, na kila kinachoendelea naona huku, kwa sababu kila kitu nimeseti, sio kama mara ya kwanza.
Okay.
Kila kitu nimeseti kwenye simu, naona kila kinachoendelea.
Hivi kesi yako na yule mtoto ambaye alikuwa anakuongelea kwenye mitandao vibaya iliishia wapi?
Nilishasamehe na ndio maana Mungu amezidi kuniinua zaidi, kwa sababu kule ndo nilikuwa naanza, lakini vyote vilitokea nikamkabidhi Mungu, na Mungu yeye amefanya kazi kama vile ambavyo mimi nilivyomtegemea, amenionyesha.
Labda tu Watanzania wangependa kufahamu nini kilitokea hasa mpaka mko mnajibishana. Ukisema Muna mtu mzima kidogo, yule mtoto ni mdogo, kwa nini ilikuwa majibishano? Nini ilikuwa shida da Muna?
Kwa kweli sasa hivi sina wakati wa kumuongelea, yani kwa sababu ni vitu vilivyopita.
Ndio.
Naangalia sana vitu vya mbele, yani siangalii nyuma.
Ndio.
Yeah.
Ukiambiwa leo badilishe kitu kwenye mwili wako, una vitu vyako kama 10 hivi. Hebu tunaweza kupata listi yake?
Vingi sana hadi sauti.
Hadi sauti Muna. Unataka uongee kama nani yani?
Subiri Wema akija mtajua.
Anakuja toke na Wema pia.
Yeah?
Na yeye anakufuata huko ulipo.
Tulipanga vitu vingi kufanya, ni kitu unajua ni watu tu wanaongea. Sisi tulipanga muda mrefu kufanya surgery na ilikuwa ifanyike Marekani, lakini vitu vikawa sivyo ndivyo.
Ndio.
Wakati umefika, kama kawaida kila mtu anafanya kile ambacho anapenda. Kwa hiyo bado na surgery nyingi, sirudi licha ya hivyo sasa hivi Tanzania mpaka nimalize.
Unakaribia sajari ngapi ambazo unatakiwa kufanya?
11
11. Sasa zimefika ngapi?
ziko 5.
Ambayo ya kwanza ni nini Muna?
Nimefanya surgery zingine siwezi kuzisema, mtaziona tu, lakini nimefanya surgery ya lips, nilianza lips lakini nikarudia tena, nikafanya surgery ya kufuta ule wanja, nikaweka mwingine.
Ndio. Ndio.
Nimefanya ya uso, kuna ya kutoa ndita, yani mambo ya uzee tena kurudi.
Makunyanzi.
Nadhani hizo ndio kama
Ehe.
tu mtaona, nitaweka kwa sababu zote naweka before and after, before and after.
Hivi mpaka sasa hivi unavyoiona hiyo dimples yako ni sawa sawa vile ile dimple ya kawaida ama hiyo kidogo ina mushkeli mushkeli?
Yani unajua ile dimples ni surgery, na napenda dimples. Na ile hata ukiangalia video ilikuwa iko upande mmoja.
Ndio.
Ya upande mmoja, sikuwa nimemalizia zote, lazima unafanya, huwezi fanya zote kwa pamoja.
Ndio.
Na pale ilikuwa ni siku ya pili nimefanya. Kwa hiyo huwezi kusema umefanywa surgery, nimefungwa tayari, nimefungwa mauzi, nimefanya nini, yani niwe sasa vile vile, yani kama vile ndo vile nimezaliwa. Hapana.
Ni kama sasa hivi nikionyesha picha yangu nilivyo sasa hivi ni tofauti ile dimples na vile nilivyokuwa naona, kwa sababu ile ilikuwa iko tu vile vile nikicheka, nikikaa kawaida, nikifanya. Sasa hivi dimples inakuja kwenye zile nyakati inazotakiwa kutokea.
Wacha wewe. Hebu tupe experience yake mtumishi. Tupe experience yake. How did you feel? Kwa yani tangia unaingia kwenye surgery unaona mabadiliko, ilikuwaje kuwaje, unaweza kutuhadisia?
Yani mimi tu nafurahi kwa sababu napenda dimples na surgery zingine nilizozifanya napenda, na pia mimi niko kwenye imani yangu na kila ninachokifanya huwa namwambia Mungu, Baba, mimi nafanya hivi, napenda ufanye hiki, napenda ufanye hiki, kama kweli niongoze nipate hela, na kweli ananipa hela nafanya, na kweli napata ile. Unajua Mungu akikupa hela ama Mungu akutendea jambo aje kuambia mimi nimekuja hii hapa nakupa hela. Kuna njia itatumika, utapata hela, utafanya kile ambacho ulichohitaji.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mpaka naingia kufanya surgery nimetoka na nilikuwa naona kwamba unajua wenzetu ni kitu cha kawaida, ni wa Afrika ama wa Tanzania, kwa sababu hata Kenya wanaona tu ni kawaida.
Ndio.
Kwa sababu ni kwa vile tu sisi wa Tanzania ndio hivyo, kitu kidogo watu wanakichukulia kikubwa. Sasa hiyo dimples anaongea, wakiona vitu vyote imefanya, wakumbuke pia mimi nampenda Michael Jackson na kuna kitu nafanya kwa ajili yake. Kwa hiyo je, sitaki kusema mtaona.
Unachonga pua.
Je, kwa mtu asifanye kitu anachokipenda kwa sababu ya dini ya imani? Mbona mtu anapata ajali anaenda kuchanwa anashonwa, ama mtu amezaliwa miguu ilikuwa imepinda ameenda kuinyoosha itembee vizuri. Shida iko wapi? Mwili wangu na imani yangu ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Kama mtu aamini imani yangu acheze na mimi eneo langu la imani na Mungu, afu yeye atamuona Mungu na muabudu mimi ni Mungu wa kweli ama wa uongo. Na ndio maana hata sishtuki wala sishangai mtu akiongea kitu gani akisema sio mlokole, siwezi kumbadilisha kila mtu aamini. Aliyeniamini peke yake ananitosha na ananipa furaha kila kitu. Kwa nini niwe na stress na binadamu ambaye yeye hata akifa ajui anaenda wapi, anahisi? Yeah.
Hivi kwa hiyo alipofanya Bob ndo ambapo unafanya wewe, si ndio?
Hapana. Unajua mimi surgery zote nafanya tofauti na madaktari tofauti. Ndio maana nilipofika mwezi mzima nilijaribu kuchunguza madaktari na kuonyesha madaktari wapi wako vizuri na kila kitu, na kujua kwamba ukifanya hii ina madhara inafanya, kwa sababu baadaye pia nahitaji niwe na familia. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na hem, tuambie kidogo basi experience ulivyokuwa unaingia kwenye chumba cha surgery kuweka dimples. Maumivu yake, ama ulikuwa unasikia nini au wanatoa nini, wanaongeza nini?
Uzuri wa nchi za wenzetu, ukifanywa surgery ina maana unakuwekea nini, usikii chochote. Yaani wewe unamuona tu daktari anavyoendelea kufanya shughuli zake, lakini wewe usikii chochote mpaka utakavyomaliza, utakavyorudi, labda utasikia tu yale maumivu, na kwa sababu utakuwa kuna dawa. Lakini mimi nilivyoingia ile nilikuwa nasema itakuwaje, kwa sababu kila ninachokitaka namuonyesha daktari, namuonyesha picha hii nataka hivi, picha hii nataka hivi. Kwa hiyo madokta wanafanya kile ambacho wewe unataka. Na mimi nilivyofanya ndio kuna watu wanasema unaona kijasho sijui nini. Lakini kama kile kijasho kilikuwa kinatoka labda kwa sababu tu sielewi, lakini sikusikia chochote. Zaidi hapo nilivyojiangalia kwenye kioo nikafurahi kuona kwamba nimepata, sikuwaza hiyo shimo. Mimi niliwaza kwamba nimepata dimples nilikuwa nataka, kwa sababu sikuwahi kufikiria nitapata sehemu siku moja nikaweka dimples.
Waje wanasema shimo la mdako.
Ai, mimi na enjoy na mdako wangu.
Mwanya ni miongoni mwa vitu ambavyo nataka kuweka?
Sio sana, kuna vikubwa zaidi.
Kuna vikubwa. Kwa hiyo Muna, labda ukawaambia na madaktari nataka kuwa mrefu kidogo nimfikie Wema. Hewa wamekwambiaje kwenye hilo?
Kwenye hilo unajua mimi napenda comedy, napenda utani, naongea. Sijapata bado, ila nikipata nitafanya. Ya, nikipata nitafanya nirefuke kidogo.
Na ni kweli unaongeza shape Muna?
Shape yangu ninayo, natengeneza mwili wangu.
Ukweli nasema, sitaki uongo. Lakini shape yangu mnaonijua mnajua shape yangu kwa nayo, lakini sio tena mje mnione picha nazokuja kuzipost kwa sababu nitakuwa tofauti. Hata sura yangu ilikuwa mnaizoea itakuwa tofauti. Kwa hiyo kwenye kufanya surgery ya mwili wangu nafanya, lakini sisemi viungo gani gani gani, lakini wataona nafanya mwili wangu wote.
Mabadiliko ya rangi ya mwili wako?
Nafanya.
Unataka kuwa mweupe, unakuwaje?
Nataka kuwa mweupe, hata kama kuwa kama mzungu. Sitaki hata kuwa kama mweusi. Sipendi.
Labda tatizo lako pia Muna, ulikuwa kuna kipindi unasema kwamba bwana mimi sishiki mimba, sishiki mimba sasa hivi. Tatizo lako hilo nalo labda umeshalifikisha huko na wamekujibu nini? Je, utapandikiza ama?
Mimi sisemi, sijai kuwa na tatizo kusema kwamba nina tatizo la kizazi eti sishiki mimba labda nimedate. Hapana. Toka sijaamua kusema sasa nataka niwe na familia. Nikisema nataka niwe na familia, ninamwamini Mungu atanipa mtoto. Kwa hiyo na hata hivyo nilivyofanya surgery, sio kwamba eti siwezi kupata mtoto, naweza kupata mtoto ndani, natakiwa nikae labda miezi 6 ama mwaka, nikiamua napata. Lakini na katika kuamua kupata ni Mungu ndo anajua lini ananipa, sio mimi.
Mpaka sasa surgery ulizofanya zinagharimu kama shilingi ngapi hivi Muna?
Kwa kweli sitaki kuliongelea hilo maana nitakutokea stress. Mpaka sasa hivi nishapokea stress nyingi. Sitaki kuongelea hilo, lakini tu sio hela ya kutisha, ni ya kawaida.
Na miongoni mwa surgery zote zinaweza zikagharimu kama mtonyo wa shilingi ngapi? Au ndo
Nafikiri nikishamaliza siwezi kusema.
surgery zote zinagharimu Escalade ya Diamond?
Hapana, Diamond ni bosi wangu, siwezi kushindana naye hata kidogo.
Bondi yako na Wema sasa hivi imerudi kama mwanzo, tunaona urafiki umerudi tena. Hapo katikati mlikuwa hamko sawa. Sasa hivi tunaona Wema sasa unasema anakuja kufanya na yeye surgery. Hapo mwanzo watu walikuwa wanasema Wema alifanya surgery ya kukata utumbo ili apungue, katikati shape yake ibaki vile vile, lakini ikawa tofauti. Wewe labda alikuwa anashare na wewe kitu gani kulingana na mambo ya surgery ambazo anataka?
Sasa mimi kwanza mimi sijawahi kuwa na hiyo tofauti hivyo wanavyosema. Sisi bondi yetu ni kubwa, tunaongea sana, tunaongea vitu vingi ambavyo wengine hawavijui.
Ndio?
Na mpaka sasa haya wamesema sasa anakuja yeye anarudisha mwili wake. Watasema tena.
Anaurudisha mwili wake kama zamani.
Mimi sijui habari ya kukata tumbo, lakini anakuja huku tunafanya kama tulivyopanga. Na mimi nimemconvince rudisha mwili wako ili sasa wapate lingine la kusema.
Mwili sasa anaurudishaje Muna? Kuna kitu ambacho kilikuwa kimefungwa kinafunguliwa.
Ndio mtaona sasa. Mimi sijui. Yeye akishafika huko, akishakutana na madaktari, akishafanya nini, kwa sababu kashalipa package yake. Kwa hiyo akishafika nyinyi ndio mtamuuliza. Mimi hayo sitaki kumuongelea yeye, yeye mwenyewe ndio anatakiwa aongee.
Lakini ni maajabu makubwa kama wakina Kim Kardashian hivi anataka kuwafuata au anawazidi.
Mimi nadhani mngesubiri muone yeye. Afu yeye au muulizeni yeye. Yeye ndo angewajibu, sitaki kumsemea mimi.
Na maziwa lakini Muna umeongeza na wewe. Tunaona mabadiliko pia kifuani.
Kwani lakini
Hivi hapo mnakuwa mnaekewa nini hapo kwenye maziwa? Ni kwamba ni sindano tu ama kuna kitu mnaekewa?
hapana. Kwa nini?
Tumeona kifua chako kimebadilika Muna.
Pale nilikuwa hapana ise. Ila kwa nini lakini mnakuwa hivyo? Nyinyi subirini mnione sasa hivi. Na ile dimples kwa wanasema wasubiri waione sasa hivi, kwa sababu na picha nimepiga nyingi ambazo za before, nyingi nilipiga piga kwa ajili ya kupost. Nilikuwa nasubiri kwanza nikishamaliza surgery hata 5 ndo nianze hata kuposti, sababu nilikuwa nafanya sikutaka stress za watu. Kwa mpaka nilipofika hapa kuna kitu ile naona maneno ni yale yale kawaida.
Muna, kuna story pia ambayo nilisikia mtandaoni bwana, wewe na Kalala Junior Uba limerudi mwanzo. Picha zilikuwa zinaonyesha Muna unamposti kwenye status, zikapigwa screenshot, nikasema ehe, siku nikikutana na dadangu, hem tumuulize basi shemeji yetu karudi kuwa yule wa zamani ama ni yule Mwarabu wa Zanzibar ambao tulikuwa tunaambiwa.
Siwezi kuongea chochote kwenye hilo, ila Kalala ni mtu ambaye namheshimu.
Na namsikiliza kwa sababu ieleweke tu Kalala ni mtu ambaye namheshimu sana.
Na kumsikiliza. Basi kama sisi wambea sisi na wadaku picha tushapata caption tutaandika wenyewe.
Yote.
Muna, nikutakie jioni njema, sijui ni asubuhi njema. Ni muda gani sasa hivi huko?
Tunaenda masaa sawa na Tanzania.
Okay, kwa sasa hivi na huko ni saa 4. Haya basi nikutakie usiku mwema na Mungu akutangulie kwenye kila surgery ambayo unafanya.
Amen.
Haya, asante.
Barikiwa.
Global Education Link inakuletea On-Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.